Baba yetu liye mbinguni, yetu amina. Baba yetu liye jina lako litukuzwe.
Baba yetu liye mbinguni, yetu amina. Baba yetu liye jina lako litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu ambaye unatutazama kupitia channel yetu ya YouTube. Mungu nakubariki sana. Ninambariki Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye anapata nafasi na wasaa kututazama. Na zaidi ya yote Mungu nazidi kuwabariki. Ninaitwa Mtumishi Conrad Cornwell kutoka hapa Morogoro. Leo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu haya ambayo tumeanza siku za nyuma kuhusu masomo ya utakatifu. Na zaidi ya yote nitaomba, alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye somo husika. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakushukuru, tunakualika mahali hapa ukatembee na sisi, tukauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba kibali, tunaomba hekima, tunaomba heshima yako ikapate nafasi kwa watu wote katika jina la Yesu, amen. Basi mtazamaji wetu, tulikuwa tunaendelea na mfululizo wa masomo haya ambayo tulianza siku za nyuma. Ni somo la utakatifu, ni somo ambalo lina lengo la kutengeneza kanisa ili lirudi katika ile heshima ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo alituachia. Sasa leo nitazungumzia kwa nini makanisani kuna watu ambao hawabadiliki, yani kuna watu ambao hawajabadilika bado. Maana tuna watu lakini wanaishi maisha yale yale, maisha ambayo wana dhambi, maisha ambayo yana kila aina ya mabaya. Sasa leo nitazungumzia kwa nini kanisa hilo lina watu wa namna hiyo. Kwa nini siku hizi makanisa ambayo haya ni ya kiroho yana watu wa namna hiyo? Jambo la kwanza ni kwa sababu kuna tofauti gani? Kwa nini kanisa la kwanza liliishi maisha ambayo ni halisi kabisa? Kuna tofauti ipi? Kumbuka kanisa la kwanza lilikemea dhambi waziwazi. Kanisa la kwanza lilikuwa lina desturi ya kumkemea mtu dhambi bila kumwogopa, ya kumkemea mtu bila kujali cheo, ya kumkemea mtu bila kujali kwamba ni masikini, tajiri na masikini wote walikuwa na injili yao mmoja iliyonyoka. Ikisema usifanye hivi, basi watu wote wanakemewa katika dhambi ya namna hiyo. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikemea dhambi waziwazi, isiwepo kanisani. Dhambi isiwepo kanisani. Utaenda kusoma kitabu hiki cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 16, utaona Waebrania 12 mstari wa 14 hadi wa 16. Lakini pia kuna Waefeso sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 20, utaona kanisa linakemea dhambi, kanisa la kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 13 pia utaona. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo na waliwaonya watu wasitumie neema ya Mungu kama pazia ya kuficha dhambi. Leo kuna watu ukiwaambia, ukiwakemea dhambi, wanatumia mlango wa neema kuendelea kufanya maovu. Lakini sasa injili ya namna hiyo imepitwa na wakati. Lazima tuwaeleze watu kwamba tusitumie neema kuficha dhambi. Ile Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14, Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 14 utaweza kuona. Lakini Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 pia utaona. Leo nakupa maandiko zaidi, hatutasoma lakini nakupa maandiko ili pia ukasome. Na walisisitiza mabadiliko ya mtu kutoka ndani, yani ndani yake mtu huyu habadilike kutoka utu wa ndani na si mafanikio ya nje. Kumbuka kanisa la leo badala ya kumhubiri Yesu linahubiri kwamba njoo kanisani upate gari, njoo kanisani upate mume, njoo kanisani upate kazi. Hawahubiri kwamba njoo kanisani ili umpate Yesu na akakusaidie, ili Yesu abadilishe maisha yako, ili Yesu aweze kukufanya kuwa mpya. Lakini kanisa la leo limebaki katika mafanikio, limebaki kuambia watu waje kanisani ili wafanikiwe pasipo kutengeneza roho zao na Yesu. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninasisitiza ndani ya kanisa kwamba tunatakiwa ufike kanisani Ili uokoke, ili ubadilike, ili Yesu awe ndani yako, na si kuja kanisani ili ujenge gorofa, na si kuja kanisani ili upate mume. Ukishaokoka, Yesu anajua wajibu wake ndani yako, kwamba unahitaji mke, kwamba unahitaji mume, kwamba unahitaji uchumi ulio mzuri. Yesu anajua na atakutengeneza. Kwa hiyo kanisa la leo kidogo limepitiwa, na limepitiwa kwa sababu injili za sasa hivi ni za mafanikio. Mtu anaambiwa toa utabarikiwa. Mtu anadanganywa kwamba kuna sadaka ya ukombozi atoe, wakati ile Isaya 52 mstari ule wa 3 anasema hamtakombolewa tena na fedha. Kuanzia mstari wa 2 na wa 3 inasisitiza. Kwa hiyo kanisa la sasa hivi linang'ang'ania ni mafanikio tu. Na walisisitiza, kanisa la kwanza walisisitiza ushirika na utegemezi kwa Roho Mtakatifu. Yaani kanisa limtegemee Roho Mtakatifu. Leo kanisa halifundishi hivyo. Leo kanisa badala ya kufundishwa waumini, sikiliza, na nakwambia wewe mtu ambaye umezoea kuombewa ombewa, mimi ninaombea watu, ni mtumishi wa Mungu, lakini ninatamani pia yule ninayemwombea ajue pia kujisimamia, ajue kuomba. Ndio maana leo watu wanatembea na vishirikina, yani vitu vimafuta, vichumvi, vistika, picha ya nabii, yani yeye ndo anatembea nayo, inaona kwamba yeye ndo mkombozi wake. Anaacha kutumia jina la Yesu Kristo, anajimwagia mafuta, anajimwagia chumvi, anajimwagia kila aina ya manukato. Sasa unatakiwa ndani yako ujue namna kujisimamia. Nafikiri tunaelewana ndugu watazamaji. Kanisa la kwanza walisisitiza watu kufanya kazi na kuzalisha, lakini walikazania hali zao za kiroho kuliko pesa na mafanikio ya mwili. Walisisitiza vitu vya namna hiyo, walisisitiza watu kufanya kazi na kuzalisha. Ndio maana nasema basi, na asiyetaka kufanya kazi na asile. Maana yake walikuwa wanasisitiza watu wajue kufanya kazi. Ile Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14 utasoma. Lakini Luka 21:34 pia utasoma, itakusisitiza. Kanisa la sasa badala kufundisha watu ndani yao kubadilika, wanasisitiza kujaa na kuongezeka kwa kanisa.